Walipofika kule mbinguni, ikawa kila mbingu wanaofika wanakaribishwa na wanapokelewa. Akaenda mbingu ya kwanza akamwona baba yetu Nabii Adam alayhi salam. Walipoonana naye akawaombea dua na akafurahi sana kumuona mtume wa mwisho katika wanawe yeye Nabii Adam katika kizazi chake. Akaombea dua, kisha akawapa ruhusa, wakenda katika mbingu nyingine, mbingu ya pili. Kule mbingu ya pili akamuona Nabii Isa bin Maryam na ndugu yake. Wao walikuwa sijui tusemeje, tuseme watoto wa mama mkubwa na mama mdogo, au watoto wa shangazi kwa mjomba, yote ukisema inakuwa. Alipowaona wale wakasalimiana na wao wakaomba dua. Walipokisha kuomba dua hiyo mbingu ya pili, hapo wakaondoka wakaenda mbingu ya tatu, wakamuona Nabii Yusuf. Walipofika pale kwa Nabii Yusuf akaomba dua kama mitume wengine wanavyofanya. Kisha wakaendelea mbingu ya nne. Mbingu ya nne walipofika walikutana na Nabii Idris. Naye Nabii Idris vile vile akawaombea dua. Wakisha akaendelea kila mbingu wanakwenda anakutana na mtume mmoja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kaoneshwa mitume wenzake wote awajue. Anaposoma katika Qur'ani akitaja vile Idris, Musa, basi anaona ndio yule nilomuona. Anakuwa na maarifa mazuri sana kuhusu mitume wenziwe kuliko sisi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutoka mbingu ya nne akaenda mbingu ya tano. Mbingu ya tano akamkuta Nabii Harun bin Imran. Huyu ni ndugu na Nabii Musa. Walipofika kule mbingu ya tano na wakaomba dua zile, kisha wakaendelea mbingu ya sita, safari yao ya kuonana na mitume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoneshwa ili awajue mitume wenziwe. Kufika mbingu ya sita pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa kundi la watu kubwa. Akauliza, hawa ni nani? Akasema hawa ni wafuasi wa Nabii Musa, Nabii Musa na watu wake ndio hao. Lakini nyanyua kichwa chako. Akanyanyua kichwa zaidi, akaambiwa hawa wengi kuliko wale, hawa ni wafuasi wako wewe. Kisha akaendelea na safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Nabii Musa. Huyu Nabii Musa alikuwa mrefu na alikuwa rangi yake mwekundu sana, na alikuwa akiweka ndevu nyingi mno. Sasa zile ndevu zake inasemekana zimekuja mpaka karibu na magoti. Yeye Nabii Musa. Nabii Musa pale alipofika akamwombea dua na akafahamiana naye, kisha akasikitika akasema, watu wengi wanasema kuwa mimi ni kiongozi wa Bani Israel na ndio mtu bora kuliko mitume yote, lakini ukweli huyu Muhammad ndio mtu bora kuliko mitume yote, na katika umati wake watu wengi zaidi wanaingia peponi kuliko sisi katika umati wa Nabii Musa wa Bani Israel. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, wakaenda mbingu ya saba, wakamkuta baba wa mitume wengi tu akiitwa Ibrahim. Huyu Nabii Ibrahim akiitwa Khalilullah, maana yake mwandani wa Mungu au kipenzi cha Mungu utavyoona. Kitu muhimu, alikuwa anapendwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ucha Mungu wake na imani yake ilikuwa kubwa sana. Kwa ufupi, nyinyi mnajua Nabii Ibrahim alikamatwa na watu makafiri, wakataka kumchoma moto awache hii kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha. Nabii Ibrahim wakamjia malaika wakamwambia, tuambie sisi tuuzime huu moto uvuke. Nabii Ibrahim akaonesha imani kubwa hapo kuliko mtu yoyote. Sijui ungekuwa wewe ungemwambia nini huyo malaika. Malaika anawaambia wale wamewasha moto wanataka kutumbukiza, tuambie sisi tuuzime. Nabii Ibrahim akasema hapana, Mwenyezi Mungu aliyeniumba yeye ninamwambia aamue yeye nini atafanya. Simwambia azime moto, namwambia yeye Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, unaniona nataka kutiwa ndani ya moto na hawa makafiri, sasa wewe ndo utaamua nini la kufanya.
Mwenyezi Mungu akatamka akasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi, baridi yenyewe iwe salama na huyu Ibrahim. Nabii Ibrahim akachukuliwa akawekwa juu ya moto. Alipowekwa pale akaona pazuri, upepo unampepea. Wale makafiri wanaona moto unawaka, yeye anaona kama upepo unampepea na kastarehe kabisa, haungui. Akatoka mzima na ule moto wao uko vile vile, wale makafiri unawaka. Nabii Ibrahim akavuka pale. Hapa Mwenyezi Mungu akampasisha Nabii Ibrahim, ndo akawa na sifa hii ya kuitwa Khalilullah, yani kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kisha Nabii Ibrahim akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wape salamu umati wako ukaenda duniani, na waambie wafanye kwa wingi kujioteshea matunda ya peponi na miti ya huko, wajipandishie na wao wako duniani. Akamuuliza, hiyo miti ya peponi na matunda yake kuipanda kwake ni vipi? Akafahamishwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waseme kwa wingi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Mwenye kusema matamko haya, kila ukisema unatengenezewa mahala peponi pa kufikia, panapandwa matunda ya miti, malaika kule wanakuoteshea, unawekewa miti ya matunda ya kuweza kula wewe ukifika kule peponi. Kila ukisema ya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar kwa wingi. Na peponi ni mahali pakubwa sana, sio kama duniani. Kwa hivyo mtu asione basi kutakuwa kumejaa toka siku zote hizo mimi nasema subhanallah. Hakujai, ni eneo kubwa sana la ajabu, hatuwezi kulipima, sio kama duniani kuwa umewekewa kiwanja hicho hapo kupanda miti mara pashajaa. Hapana. Kwa hivyo tunatakiwa tuseme kwa wingi, asikae mtu akazungumza mazungumzo ya upuuzi, anatazama mchezo wa upuuzi katika TV, badili yake useme subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar kwa wingi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akafika mahala akaoneshwa watu makundi mawili. Kundi la watu wamevaa nguo nyeupe tupu, na kundi la watu wamevaa nguo zina kama rangi ya kijivujivu. Kwa hiyo akaoneshwa na mito ya maji mitatu. Wale watu waliovaa nguo za rangi ya kijivujivu wakaingia ndani ya ile mito wakakoga, ikapungua ile rangi yao ya kijivujivu. Wakaingia mto mwingine wakakoga, ikapungua. Wakaingia mwingine wakakoga, mpaka ikawa nyeupe kama wale wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akaambiwa wale waliovaa nguo nyeupe ni watu wema kabisa, hawajafanya mambo ya maasi hata siku moja. Na hao waliokuwa na nguo za kijivujivu ni watu walikuwa wamefanya maasi mengi na makosa. Sasa wameingia ndani ya ile mito kuoneshwa wametubia. Walipokwisha kutubia ndo wakakaa pamoja na wenzao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafatana na wale watu waliovaa nguo nyeupe tupu, wakaingia mahala panaitwa Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni nyumba mfano wa Al-Kaaba, iko mbinguni, malaika wanazunguka nyumba ile kama hapa duniani binadamu wanavyozunguka nyumba ya Al-Kaaba, basi kule mbinguni kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur, wanazunguka malaika kila siku, malaika 70,000 wanazunguka katika nyumba ile kwa ibada. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea mbele, wakafika mahala panaitwa Sidratul Muntaha. Hapa Sidratul Muntaha ni mti mkubwa sana wa ajabu, hatuwezi kuupima ukubwa wake. Kinachofika hapo hakendi mbele, hapana ruhusa kwenda mbele, ndo mwisho kinachotokea huku duniani. Na wanaotoka juu zaidi ya hapo, wakifika hapo mwisho hawateremki kuja huku chini duniani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akasita kidogo, amepigwa na msangao. Malaika Jibril akasema, mimi siwezi kuendelea hapa, narudi kwa sababu haturuhusiwi kwenda huko, lakini wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kuendelea na safari yako.